Lakini kubwa ambalo watu lazima wajue, mimi Makonda ni ndugu yangu. Kwa hiyo mafanikio atakayoyaleta Arusha na mimi atanigusa moja kwa moja. Ninakuahidi kwa wajibu wangu na kwa viapo, wakati wote itakapoonekana kuna jambo naweza kushauri, naweza kuchangia, mimi nitakuwa tayari wakati wote. Na niombe wana Arusha tuendelee kushikamana kama tulivyokuwa awali, tudumishe amani ya mkoa wetu chini ya uongozi mahiri. Na mimi niseme, kuna wakati watu walikuwa wanasema Mongella, ustaarabu unazidi, ungwana. Makonda ni mstaarabu, ni muungwana. Lakini ukweli ni kwamba lililokuwa alilotaka akisema leo alitaka litokee jana. Kwa hiyo ndugu zangu, msije mkakaa pale ukasema, mbona Mongella alikuwa anatubembeleza. Hapana. Nafikiri sasa ni wakati wa mkoa kukimbia. Na inawezekana mamlaka kwa namna hiyo wameona Mheshimiwa Makonda atasaidia. Tumpe ushirikiano wa kutosha kwa maendeleo yetu sote. Sasa labda niseme kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepata baraka, nimeteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Arusha kwangu imekuwa ya baraka sana. Sasa nilipokuwa Dar es Salaam tunapokelewa, nilisema ushindi ni lazima. Watu wakasema, oh, huyu anatangaza matokeo. Hapana. Hata juzi Simba na Yanga wakati wanaondoka walituambia tunarudi na ushindi. Haiwezekani ukawa unaenda kwenye mpambano tayari umeshafikiria wewe unashindwa. Ila kwa staili ya mkuu wa mkoa huu, mimi naamini ushindi tayari. Kwa mimi nikupongeze sana, nisiwe msemaji sana, nikutakie kila la heri, Mwenyezi Mungu akusimamie. Tumeanza vizuri na dua na sala, na mimi nakutua imani. Najua Mwenyezi Mungu na maendeleo makubwa yataenda kupatikana kwenye mkoa wa Arusha. Karibu sana ndugu yangu, mimi nakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akusimamie sana.
Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele vingi.
Sasa nichukue fursa hii kukukaribisha ili na wana Arusha, unaona hata kushangilia kwao si kwamba wana hamu sana na mimi. Hamu kubwa iko kwako. Karibu sana. Karibu sana.